Hey, Bwana Barnaba, habari asubuhi.
Yes. Zuri.
Nimeona umetuma ujumbe unasema ulikosana na mke wako 2013.
Tuko sana 2013.
Lakini hizo si ni miaka nyingi sana ndugu yangu, labda ashaolewa.
Nasema hajaolewa bado ako.
Oh, hajaolewa bado wako. Kwa hivyo na umeshindwa kumrudisha.
Nimejaribu lakini ananiambia tu atakuja, lakini sioni matumaini.
Huoni matumaini? Kwani anakuambia nini?
Ananiambia nimpe muda.
Muda gani?
Na asemi ni muda gani.
Lakini sio labda ni ishara kwamba akutaki, labda anakupatia tu hopes lakini hakuna.
Lakini hata kama hataki si ataniambia tu kwa sababu, lakini mimi nampenda juu tumezaa naye watoto. Watoto ni mimi niko nao.
Oh, wewe ndio kuna watoto. Na mlikosania nini 2013?
Hii mambo tu nasikiaga hii timu mafisi bana.
Unamaanisha nini ndugu yangu? Hebu kuwa clear tafadhali.
Nasema hivi, unajua tulikuwa tunakaa naye mzuri, lakini kuna jamaa alikuja alikuwa anamnyemelea
Kuna jamaa alikuwa anamnyemelea wakati huo.
wakati huo. So nilikuwa naambiwa, but mimi nilikuwa naenda na maneno polepole, sikuwa nataka kukimbilia maneno. So ilibidi nianze kwenda polepole mpaka yenyewe ikajileta.
Ukawafumania.
Mwenyewe tu aliamua tu kukuja na akabeba vitu zote na akaenda. Kufuatilia nikasikia amechukuliwa na huyo jamaa.
Ukasikia amechukuliwa na huyo jamaa.
Huyo jamaa kama alimchukua, hawakukaa naye sana, alikuja akamweka mimba, akampea mimba,
Akampea mimba.
Sasa kumpea mimba sasa wakaanza tu kukosana polepole hivyo. Jamaa akamwachanisha. Hata wakati walikuwa wanakaa naye ilikuwa tu furugu. Juu walikuwa walimchukua kwanza kuna naye majani. Unajua hii mambo ya majani, kuna wa majani. Oh, hello?
Tunakusikia.
Tunakusikia lakini songa mahali kuna network kidogo tena.
Okay, hapo unanisikiza hapo?
Na ongea kwa sauti, jaribu ongea kwa sauti eh.
Okay, nasema hivi. So wakati alimchukua akaanza kuchuna naye majani. So pesa za
Okay, unapotea tena.
Halo.
Okay. Haya, alafu baadaye ikakwaje? Wakaachana?
Waliachana sasa anakaa peke yake. So mimi niliangalia nikaona juu watoto ni mimi niko nao. Wanashinda wakiniuliza maswali mengi ambayo zinashindwa kujibu. Inabidi tu ni mambo mengi.
Hii simu yako italeta shida ndugu yangu bana. Kwa hivyo huyu mke wako, hello? Huyu mke wako. Kwa hivyo yuko na mtoto wa yule jamaa.
Yuko na mtoto wa yule jamaa, na unajua nilikuwa nimemuoa tena na mtoto mwingine.
Tena ulikuwa umemuoa na mtoto mwingine.
Alafu akakuja akaniongezea mtoto nje ya ndoa.
Okay, kwa hivyo kuna watoto wangapi? Watatu.
Wale niko nao saa hii niko na watoto wanne, sasa akaniongezea wa nje
Okay, wewe uko na watoto, okay, wewe umezaa naye watoto wanne.
watatu.
Watatu.
Sasa ukiongeza na ule, kuna ule nilimchukua akiwa na yeye.
Okay. Alafu mmoja, alafu na huyu ambaye amepata na huyu jamaa.
Yeah.
Kwa hivyo wote watoto tano eh?
Watano sasa.
Okay.
Na una miaka mingapi ndugu yangu?
Kuna 35.
35. Na huyo mke wako?
Kuna 30.
Okay, kwa hivyo licha ya yote bado unataka kurudiana na huyo mke wako.
Naomba nataka tu kurudiana na yeye kwa sababu unajua hata hakuna mtu mwingine anaweza kaa na hao watoto.
Bado unampenda.
Bado nampenda tena sana.
Okay. Haya, shikilia hapo na tafadhali enda mahali kuna network ndugu yangu eh?
Okay.
Alafu ongee kwa sauti twaomba tafadhali eh? Haya basi.
Wai, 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 yeah. Nenda, tenda wema, nenda zako.
Hello Sara.
Hey,
Habari ya asubuhi.
mzuri sana.
Unajua nani anakupigia simu?
Hapana.
Naitwa Gidi.
Anaitwa Gidi.
Niko na Ghost kutoka Radio Jambo. So umewahi kusikiza Radio Jambo? Na unajua hata mambo ya patanisho.
Unajua patanisho eh?
Eh.
Sasa kuna mzee ametutumia SMS hapa. Anasema mulikosana 2013.
Mhm.
Na anasema sijui nini ilitokea, mambo mengi, na lakini anasema licha ya yote angependa kukuomba msamaha, muongee na aone kama mnaweza rudiana. Unajua huyo mzee
Hapana, suniambie ni nani?
anaitwa Barnaba.
Ati Barnaba.
Barnaba, hilo ndio jina lake.
Eh.
Kwa hivyo unamjua eh?
Namjua.
Na nini ilitokea mami? Nini ilitokea?
Ah, ni hali tu ya nyumba.
Mambo ya nyumba.
Mambo ya nyumba.
Kwani shida ilikuwa wapi? Mbona mkosane na inaonekana mlikuwa mnapendana
Tena sana.
tena sana? Na nini ilitokea? Shetani gani huyo aliingia katikati yenu?
Hata in case siwezi nikakwambia ati najua vizuri sana hiyo shetani, lakini kulingana vyenye kulitokea, kuna mambo fulani ilitokea tu hivi kikafula, tukakosania hapo juu mambo ya nyumba, TV nini.
Ah, mambo ya TV.
Akaanza tu kunitolea vitu kwa nyumba juu hata sijui msingi ilikuwa nini, nikapata tu TV hakuna kidogo, nikapata DVD naye hakuna.
Haya.
Unaona?
Haya.
Sasa ikatokea tu hapo hivyo ikaleta mfurugano.
Yaani vifaa vya nyumba vilikuwa vinapotea potea.
Hata sio kupotea potea, yeye mwenyewe tu ndiye alikuwa anatoa. Sasa mimi sikujua penye ilipelekwa.
Oh, anatoa anaenda nazo na arudishi.
Na arudishi na aniambie chanzo ya kutoa ni nini.
Okay. Na pia ametueleza kidogo ati wewe pia ulikuwa sijui unaenda kando kando ya ndoa, ilikuwa ni kweli?
Hata hivyo venye anaongea, mimi tangu nikae na yeye imagine sijaienda mbele nyuma ya kinyume na ndoa yetu, tulikuwa tumekaa vizuri sana. Naona. Na yeye mwenyewe after kuleta hiyo maneno yote nikajaribu kumuuliza, akaniambia hapana, sijui nini. Hata wazazi wangu walikuja, mama yangu tuseme mzazi alikuja na tukaongelelea. Unaona sasa kuongelelea ikawa bado tujasimama vizuri. Mimi nikaona hakuna kitu yenye sikujua ni nini ilifanya ndiye anitolee vitu kwa nyumba na sijui nini nini. Mimi nikaamua kuenda kuchukua majani.
Ah, okay, ukaamua uende kazi nyingine eh?
Mimi nikaenda kukalia. Mimi after kuenda kukalia ndio hapo ndio nilipatana na mtu huyo mwenye anasema, lakini mimi tangu tukae na yeye sikuwa na huyo mwanaume.
Oh, kwa hivyo mwanaume ulipatana naye huko kwa majani huko. Ah, okay, haya. Barnaba.
Yes.
Umesikia vile mke wako amejieleza?
Namsikia.
Haya, muombe msamaha basi, ongea naye.
Halo, halo my dear.
Halo.
Mambo?
Poa poa.
Naamka poa. Kwa nasema hivi. Yes, tulikosana na wewe na tukafungana mambo yote, nilikuwa naomba unisamee tuweze kurudi pamoja tulee watoto, kwa sababu ukiangalia hivi sioni mtu mwingine ambaye anaweza kaa na hawa watoto. Licha yote mimi nimerudi chini nikaamua nikuombe msamaha kwa yote ambayo nilikukosea. Saa hizi maisha ni ngumu, kwa lazima tuwe watu wawili ndio tuweze kulea watoto. So pahali popote ambapo naona kweli nilikukosea, naomba unisamehe. Mimi bado nakupenda yangu na hakuna mwingine.
Mimi nimekusikia. Sasa halo,
Halo, nakusikia.
unasema nikusamehe turudi pamoja. Wewe mwenyewe hujachukua hatua ya kutaka kujua mimi penye nimelelewa.
Hiyo yote tutatengeneza.
Barnaba, hatukusikii, ongea kwa sauti tafadhali.
Tunasema haina shida, tutakaa chini. Unajua sasa hatuwezi ongea ukiwa huko na mimi nikiwa huko. Wacha tukae chini, urudi pamoja, tukae pamoja na tutengeneze hiyo maneno yote inataka. Sawa?
Ndio, mimi sikatai. Unaona? Mimi sikatai. Na wewe mwenyewe tangu tukae na wewe umewahi chukua hatua ya kusema ati unataka kujua kabisa ama maangoli zangu Ama penye mimi wakufikia venye walikuwa nakwambia ati unafaa ujue penye wako ndio wakuonyeshe penye babangu wako. Hiyo kitu umechukua hatua.
Sijachukua hatua, lakini hiyo ilikuwa kwa process my dear. Ilikuwa kwa process. Ndio sasa hiyo mambo itokee. Ilikuwa kwa process. Tulikuwa tunapanga hiyo maneno.
Sawa. Mimi sikatai. Sawa. Na mimi kwa hayo yote, wewe kama unaona kabisa bado angali unanipenda, tunaweza tukakaa na wewe. Kitu yenye ndakwambia kwa saa hizi, utachukua hatua ufikie kwa maango zangu, watuunganishe kwa baba yangu mzazi, mimi ndakubali tukae na wewe.
Wow.
Okay, sawa. Sina shida.
Ukichukua hiyo hatua niko tayari kukaa na wewe, na kama utachukua hiyo hatua mimi siko tayari.
Okay, sawa sawa. Sina shida.
Okay, kwa hivyo Barnaba, uko tayari kuchukua hatua ambayo mke wako amekueleza?
Niko tayari.
Uko tayari eh?
Ndio.
Ah, sasa umeona mke wako kumbe baada alikuwa anakupenda.
Sababu mimi najua ananipenda.
Na unasema umejaribu hizo miaka zote imeshindikana.
Nimejaribu miaka yote imeshindikana.
Na leo kupitia Radio Jambo Patanisho imewezekana.
Inawezekana mbele ya kabisa.
Imewezekana. Wow. Okay. Bi Sara, umekubali kwamba utarudiana na Bwana Barnaba.
Mimi nimekubali, akikubali hiyo yenye nimesema.
Kwa hivyo achukue hatua aende kwa wazazi wako na muweze kukaa chini mzungumze kama jamii, na mara moja utafunga virago urudi kwa nyumba yako eh?
Kabisa.
Kwa hivyo acha niseme amen. Amen. Hata naona mnacheka nyinyi wote. Amen.
Amina.
Barnaba, hebu ambie, naona umefurahi sana.
Yes.
Hebu ambie mke wako maneno matamu ya mwisho tukimaliza tafadhali. Mambo matamu jamani tafadhali.
Hello my dear. Nitakwambia hivi, bado mimi nakupenda, wewe ni bibi yangu na wewe ndio utanizika na mimi nitakuzika. Penda tena zaidi. Sawa.
Sawa, nimesikia my dear.
Naomba Gidi akuchezee wimbo moja hapo
Ehe.
ya naona mbingu zikifunguka ya Fred ya Ndenyi
Unaona mbingu zikifunguka.
katika dunia
Okay, hiyo nitaangalia. Bi Sara, hebu mwambie mume wako maneno matamu ya mwisho tukimaliza, yaliyotoa nyako pangoni ama nyoka wherever.
Kenye nasema
Mwambie tu Barnaba ama baba nani hivi na hivi na hivi. Tafadhali twende kazi.
habari,
Yes.
mi bado nakupenda na sina ubaya yoyote, chochote kenye kilikuwa mimi nami nimerudi chini, nimetulia. Kenye ndaomba ni Mungu atubariki tuweze kulea watoto tuwasaidie.
Amen. Amen.
Amen. Amen. Okay, Barnaba, unajisikia namna gani baada ya miaka 5 ama ngapi?
4.
4 umerudiana na mke wako?
Sikia ni kama jogoo sasa inawika kabisa.
Unasikia jogo inawika eh? Pongezi sana, nawatakia kila laheri na waombea sana katika ndoa yenu.
Yes.
Amen.
Na wanajambo wote milioni 10 ambao umewasikia pia nawaombea eh?
Asante sana Gidi.
Sawa.
Amen. Asanteni sana. Baada hapa mpigiani simu mzungumze hata zaidi, sawa?
Okay.
Sawa.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Yes.